Kwa sababu sisi kazi yetu haituhusu sisi wenyewe, inawahusu wale wanaotutegemea sisi. Mimi nikija hapa Kinondoni nikafanya kazi zangu ninavyotaka mimi, wilaya itasimama. Lakini kila mara nasikiliza wakina mama wanataka nini, vijana wanataka nini, wazazi wanataka nini, wananchi wasio wana CCM pia wanataka nini. Tukitimiza yale ambayo watu wetu wanayataka, tukayafanya kuwa ndiyo malengo yetu sisi kama viongozi, tutarahisisha sana kazi, tutasuuza mioyo ya watu wetu, tutapunguza uzito kwenye uchaguzi, tutafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi kuwa kazi ya heshima, na hatutajiweka katika mazingira magumu. Mara nyingi itatokea kama bahati mbaya. Kwa hiyo la kwanza ni hilo kubwa niliona ni share na nyie. Lakini katika uongozi kunahusishwa sana na kuonyesha njia, haswa kwa mifano. Ukiwa kiongozi, watu wanataka kuona kutoka kwako, yaani unawaonyesha njia tena kwa mifano. Lazima utangulie. Kama ni kusema jambo jema, anza kulisema wewe, wenzako walipime, washawishike, walifuate. Kama ni kuanza kufanya vitendo vizuri, anza kuvifanya hivyo vitendo vizuri wewe, watu wavipime, washawishike, wavifuate. Hiyo ni kazi nyingine ya uongozi ambayo sisi wote tunapaswa kuifanya. Lakini ni vizuri tukajifunza, tukajifahamisha vizuri kuhusu malengo ya taasisi ambazo tunaziongoza. Wakati mwingine mazoea yanakuja pale ambapo kwanza mtu haifahamu vizuri taasisi anayoiongoza. Kwa mfano, nyinyi wanawake wa jumuiya hii ya UWT, wako wenzenu hapa wanakipenda sana chama hiki, wanaipenda sana jumuiya hii, kila sare ikitoka wanashona na wanapendeza kweli kweli, lakini hawana muda hata kidogo wa kuchimba kidogo tu kuijua vizuri UWT na malengo yake. Hapo ufanisi unapungua, kwa sababu unapotaka sasa kuisaidia UWT hutajua uanzie wapi. Kwa ni vizuri sisi pia tukajifundisha vizuri kuhusu jumuiya yetu ya wanawake pamoja na malengo ya kuanzishwa kwake, ili tuone tunahangaika vipi na malengo hayo kuelekea kwenye matarajio ya Chama cha Mapinduzi na jumuiya hii ya wanawake. Tungependa wanawake wa Tanzania bila kujali itikadi zao, jumuiya ya wanawake ya Chama cha Mapinduzi iwe ndio kimbilio lao. Wote wawe na foleni UWT bila kujali vyama vyao wala dini zao wala makabila yao, wakiamini kwamba kwenye jumuiya hii ndiko malengo ya wanawake yaliposimikwa na ndipo yanapofanyiwa kazi. Kwa viongozi wa jumuiya ya wanawake, bebeni matarajio ya wanawake wenzenu wa nchi hii, na ndiyo lengo haswa la kuanzishwa kwa jumuiya, ili muweze kuwaunganisha wanawake wote na matarajio yao, wapate mahali ambapo wanaweza kusema mambo yao na kufanyiwa kazi pia. Sasa ipo changamoto, tumeacha malengo yetu, tunafanya kazi kama kawaida. Kwa Kiingereza wanasema business as usual. Hakuna mtu anataka kuumiza kichwa zaidi, lakini pia kwa sababu hiyo ufanisi umepungua, jumuiya inaonekana kama ya kawaida hivi, lakini jumuiya yenyewe kubwa sana, ina umri wa mzee kabisa. Mtu anazaliwa mwaka 55 leo ni anaelekea miaka 70. Jumuiya hii ina umri wa mtu mzima kabisa, mzee. Kwa umri wake ilipaswa kufanya vizuri sana. Lakini kingine, katika uongozi wetu lazima tuwekeze nguvu nyingi katika usimamizi wa malengo tuliyojiwekea.